Shalom, shalom. Tunaendelea. Amen. Tunaendelea juu ya ule ujumbe ambao nimekueleza kwa habari ya shetani kupewa mamlaka zote juu ya kanisa, kuliponda kanisa na kulikanyaga. Amen. Sehemu nyingine ni juu ya tarumbeta, juu ya haya makanisa matatu. Yaani sasa ni wakati wa kupiga tarumbeta juu ya makanisa matatu. Kama nilivyopiga tarumbeta kuhusu Dar es Salaam, ile ilikuwa ni tarumbeta moja. Ile ilikuwa ni tarumbeta moja. Na sasa zimepigwa tarumbeta tatu. Maana yake sasa natakiwa kuhubiri, kusema kuliko mwanzo. Yaani zaidi ya ile, yaani zaidi ya nilivyozungumza kuhusu Dar es Salaam, ndivyo ninavyotakiwa kuzungumza sasa hivi. Na Mungu ataokoa wale walio wake ambao kupitia mjumbe wa agano, sanduku la agano, wamefanyika kuwa na mkono wa Mungu, kuwa na ulinzi wa Mungu. Hao tu ndio ambao mkono wa Mungu utakuwa juu yao. Wale ambao watajitoa kuhakikisha sanduku la agano linasimama ili adhabu ya Mungu isiwe juu yao. Wale ambao watakuwa wamejitoa ili mkono wa Mungu uweze kuwalinda. Mashetani wapo, ndio wanakazana kupinga na kuzuia kazi ya Mungu isifanyike ili watu wapigwe vizuri. Lakini Bwana atawainua wale wachache ambao wamekusudiwa kupona na mkono wa Mungu, ndio watakaosimama pamoja nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia ujumbe uliopita nilichokueleza. Anasema hataki kusikia nyimbo zenu za dini wala makutaniko yenu ya dini wala sadaka zenu, kwa maana mmeambiwa jengeni hekalu la Kristo kwa ajili ya sanduku lake. Hapa ndipo mahali palipoandaliwa. Mnaambiwa na mmesikia nimewaambia. Sasa basi, ambapo Bwana nilivyotoka nje, Bwana aliniambia nipe funguo. Sawa? Basi baada ya kumalizana na hilo la kukabidhi funguo, ndipo nikaingia, Bwana akaingia mahali fulani, akaniambia nahitaji redio tatu. Nikamwambia Bwana hapana, sio redio tatu. Redio ni moja ila spika ziwe tatu. Akasema vema, umesema vizuri. Nikamwambia nitaweka. Kisha Bwana akaondoka. Bwana akaondoka. Nikamwambia nitaweka redio spika tatu, spika moja itakuwa juu, spika moja itakuwa kushoto na spika moja itakuwa kulia. Amen. Maana yake nitapiga tarumbeta tatu. Tarumbeta ya kwanza itakuwa kaskazini, tarumbeta ya pili itakuwa mashariki na tarumbeta ya tatu itakuwa magharibi. Maana yake tarumbeta tatu zinapigwa kwa wakati mmoja kwa ajili ya makanisa matatu, kwa ajili ya hizo funguo tatu ambazo shetani amekabidhiwa juu ya kanisa. Na redio aliyokuwa anasema Bwana, tunahitaji redio tatu. Nikamwambia hapana. Akasema vema, umefanya vema, umesema vema. Redio inapokea mawimbi kutoka juu na kuyasambaza kwa watu na kufanya watu kusikia kile ambacho kimetumwa kupitia redio. Kwa redio ni mjumbe wa agano. Redio ni nabii aliyetumwa kupiga hiyo tarumbeta. Redio ni nabii Musa aliyetumwa. Si nishawahi kuambia mwaka 2023, 2024, 2021 ulifunguliwa muhuri wa 4, 2023 ikapigwa tarumbeta ya tatu. Ndipo nikaanza kuhubiri kuhusu Dar es Salaam. Ulisikia. Sasa zimepigwa tarumbeta tatu, maana zinahitajika tarumbeta tatu. Wa kaskazini asikie, wa mashariki asikie, wa magharibi asikie. Spika ni tarumbeta na redio ndiyo mtumishi aliyetumwa.
Maana yake Bwana alisema tuweke watumishi watatu na spika iwe moja. Akasema hapana, kitu ambacho hakiwezekani kuweka redio tatu alafu spika iwe moja. Umeona? Haya, hizo redio zinafanyaje kazi katika spika moja? Lazima kutakuwa na mchanganyiko. Yaani hata kama utaziweka zote channel moja, lazima zitapishana. Alafu zinapishana kwenye spika moja. Kwamba huyu anaonekana anaongea huku inashika labda inashika chenga na huku inashika sawa sawa, au huku inashika kidogo, huku inashikaje, alafu zote zinatoa sehemu moja. Kwa hiyo inakuwa ni vurugu. Inakuwa kama vile mwangu, sauti inarudi rudi, inakuwa haitoki sawa sawa, haikai sawa sawa. Inataka redio moja inayosukuma kwenye spika tatu. Maana yake mjumbe wa agano, mjumbe ni mmoja atakayesambaza ujumbe, atakayepiga tarumbeta kwa watu wote, kwa makanisa yote matatu duniani, kwa watu wote, kaskazini, mashariki, magharibi. Ile tarumbeta tulipiga mwanzo ilikuwa ni ya Dar es Salaam. Sawa. Sasa tarumbeta inayokuja ambapo Bwana amesema tuandae, tuweke, ni kwa ajili ya makanisa matatu, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na tarumbeta inakuja sasa. Ole kanisa ambao umekataa kusimama kujenga hekalu kwa ajili ya sanduku la agano. Ole wako. Bwana amesema hata sikia sadaka zenu, hata zisikia sadaka zenu, wala hataki kusikia makutano yenu ya kidini, wala hataki kusikiliza nyimbo zenu. Maana siku ya Bwana inakuja. Na anasema wenye hekima tu ndio watakao nyamaza. Kwa hiyo wakati huu wewe ambaye hukutumwa na Mungu wala hukuagizwa na Mungu chochote, usije ukajiinua kujifanya unaongea Bwana Mungu wa majeshi asema wakati hujatumwa. Aliyetumwa tu kupiga tarumbeta ndio anatakiwa asikike, azungumze, yaani tarumbeta isikike, kwa sababu watu wana tabia ya kuiga. Kwa hiyo sasa hukumu inateremka kama maji. Wewe ambao unajifanya kuiga ujumbe, kukopikopi, utakipata cha mtema kuni, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapotosha watu katika ujumbe wa Mungu. Mungu anapotoa ujumbe wake na wewe unakuja unajifanya unatoa ujumbe, unapotosha watu ili watu wasiende sehemu ile inayokusudiwa. Sasa utakiona cha mtema kuni. Nikisema makanisa matatu, mpaka manabii wa uongo wataipata habari yao. Hakuna atakayekuwa salama. Hukumu inateremka kama maji, maana wamesimama katika malango na kuwazuia watu haki. Sasa hukumu inateremka kama maji na tarumbeta inaanza juu ya kanisa. Kwa hiyo kama unaona utakuja kusikia makanisa yanafungwa, makanisa yanachomwa moto, makanisa sijui yanapigwa mabomu, makanisa sijui watumishi wanauawa, watumishi wanafungwa, watumishi wanapigwa, ndiyo mateso hayo ya kanisa, ndiyo ziki ya kanisa inaanza. Kwa hiyo kimbilieni mahali palipoandaliwa, kimbilieni mahali palipoandaliwa, kwa sababu sadaka zenu na maombi yenu na mikutano yenu ya kidini imekwisha kataliwa. Mtasema mbona tunaomba na tunaadhibiwa, mbona tunaomba na ina maana Mungu haoni? Ninasema hivi, vimekwisha kataliwa. Sikilizeni mjumbe wa agano anachowaambia, nendeni mahali palipokusudiwa, mahali panyika palipoandaliwa kwa ajili yenu, kwa ajili ya watu wote kukutanika, ili Bwana aonekane na ijulikane ulimwenguni kote kwamba mjumbe wa agano amefika na sanduku la agano lipo ulimwenguni, limeshakwisha kushuka. Maana pasipo hivyo hakuna atakayejua, kila mtu atakuwa anafanya mambo yake. Sasa inabidi mambo mengine yasimamishwe, shughuli zingine zisimamishwe na watu wapigwe, ili wafunguke macho na wajue sehemu sahihi ni wapi. Watu watasalia ndani, watu watakimbia huku na kule, lakini aliyetumwa kupiga tarumbeta ndiyo atakayesikika. Tarumbeta ndiyo itakayosikika, ndiye atakayezungumza. Lakini wewe utakaposema kama Bwana majeshi aishivyo, kumbe umekopi na kuiga, umejituma mwenyewe. Atakayechukuliwa mateka, atakayechukua mateka atachukuliwa mateka, na auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Amen. Tarumbeta inaanza. Tarumbeta zimekwisha andaliwa.
Nimekwambia 2023 ni tarumbeta ya tatu kutoka mwaka 1290 toka Yesu Kristo amekuja duniani. Tarumbeta ya kwanza Yesu alivyokuja duniani, tarumbeta ya pili ikapigwa wakati wa kwanza wa vita ya kwanza ya dunia, sawa, na vita ya pili ya dunia. Tarumbeta ya tatu ikapigwa 2023, ambapo ilitakiwa ipigwe wakati wa kufunguliwa muhuri wa tatu 1945, baada ya vita ya kwanza ya vita ya pili ya dunia. Iliyofunguliwa muhuri wa tatu, usiazuru majani wala divai, ndio itakiwa ipigwe tarumbeta ya tatu. Lakini tarumbeta ya tatu imekuja kupigwa katika muhuri wa nne. Yaani kwa maana muhuri wa nne ni hatari na maangamizi yanakuja katika ulimwengu. Lakini tarumbeta ya tatu inapigwa kusema nataka amani, kusema nataka watu wangu. Tarumbeta ya tatu inatetea watu katika muhuri wa nne, kuwajulisha watu kwamba jambo hili ni la kimungu, sio shetani. Mungu ameruhusu shetani afanye kazi. Maana ikipigwa tarumbeta ya nne na muhuri, na ikipigwa tarumbeta nne na muhuri wa nne, hakutakuwa na chochote ambacho watu watajua au watasikia. Tarumbeta limepigwa ili mpate kusikia kwamba haya yanatokea kwa sababu zipi, na yeyote atakayesimama kupambana na mjumbe wa agano kwamba ndiye anatuletea shida hizi, si mimi niliyeleta tabu ya mvua, bali ni mfalme wako Ahabu na Yezebeli, lakini si mimi. Kwa hiyo usije ukaanza kuhangaika mjumbe wa agano. Wewe unachotakiwa ni kusikiliza. Usiposikiliza utakuwa kama Kaini, mkaidi. Amen. Mungu akubariki sana. Tarumbeta imekwisha anza kwa ajili ya ujenzi wa hekalu la Kristo, kwa ajili ya kuhifadhi sanduku la agano, kama ilivyokuwa Dar es Salaam wakati wa kujenga kibanda cha Musa. Maana kibanda cha Elia kilijengwa tu kimya kimya, kibanda cha Musa kikajengwa na tarumbeta ikapigwa. Sasa ni ujenzi wa hekalu, tarumbeta tatu, kaskazini, mashariki, magharibi, wote wasikie tarumbeta imelia. Namba zipo hapo tumekuwekea juu ya kuchangia. Amen. Tumekuwekea hapo kwa ajili ya mchango wako ili uweze kuchangia. Kama unaona namba ya Voda inakusumbua, tumia hiyo namba ya Airtel ambayo tunaitumia WhatsApp. Tumia hiyo ya Airtel ambayo inatumika WhatsApp kama Voda inakusumbua. Amen. Na baadaye tutaibadilisha, tutaweka mtandao mwingine. Amen. Tutaibadilisha hiyo Voda, tutaweka mtandao mwingine. Lakini kwa sasa endelea, kama inakusumbua basi utatumia hiyo namba ya 80 ya WhatsApp wakati tunafanya utaratibu wa kubadilisha hiyo namba ya Voda. Amen. Mungu akubariki.